Familia ya marehemu Ngamila Tungu mwenye umri wa miaka 35 aliyeuawa kwa kukatwakatwa na vitu vyenye ncha kali ikiwemo mapanga baada ya kuvamiwa na majambazi nyumbani kwake kijiji cha Misangi Wilayani Urambo mkoani Tabora, imeliomba jeshi la polisi kuongeza kasi kuwasaka waliohusika na mauaji hayo ili waweze kukamatwa na kufikishwa kwenye vyombo vya sheria. Wakizungumza na vyombo vya habari msibani nyumbani kwao na marehemu kijiji cha Sungamile Wilayani Kahama mkoani Shinyanga, baadhi ya ndugu wa marehemu akiwemo baba yake mzazi Tungu Kanzikalulu pamoja na ndugu wengine wamesema ni muhimu jeshi la polisi kufanya upelelezi haraka ili kubaini wahalifu hao.
Sikitike sana jambo la namna hii, alafu kijana kama
Ninasikitika sana kwa jambo hili kwa kufanyiwa vitendo vya mauaji kwa mwanangu, hivyo ninaomba serikali ichukue hatua.
kwa hiyo naliomba serikali maana isaidie sana bana wenye.
Nimeguswa sana na msiba wa mdogo wangu jinsi alivyouawa kinyama kikatili. Ombi langu kwa jeshi la polisi, watusaidie hawa watu, kama kuna mbinu mbadala waifanye, na nina imani kabisa kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mamlaka waliopewa hili wanaliweza.
Kwenye muda wa saa 12 asubuhi watu wa mwana wakamuona akiwa ameuawa akiwa uchi kama alivyozaliwa. Kwa kweli nilipokea kifo kile kwa msiko sana, na nikaendelea kufuatilia, lakini mpaka sasa hivi hatujajua kipi kilichomuua. Sana sana inaonekana watu walikuwa wanatafuta pesa.
Amekufa kwa kuvamiwa na majambazi katika nani ya Bulambo huko, lakini nawaza tu tuache namna ya kuuana, kwa sababu yule kijana alikuwa anampigana, alikuwa anatafuta mali za kwake kabisa, lakini amekatishwa tu na watu.
Kwa upande wake, mke wa marehemu Anastasia Alphonse anaelezea mkasa ulivyokuwa.
Tukio la kutokea lililotokea kwangu, nilivamiwa usiku muda wa kuanzia muda wa saa 9 kuelekea saa 8, saa 9 kuelekea saa 10. Waliingia watu wawili, mmoja alikuwa chumbani, mwingine alikuwa sebuleni. Baada ya hapo wakaanza kuomba, wakasema kwamba wanaomba hela. Hela yenyewe haikupatikana kwa sababu hela yenyewe iliyokuwepo ilikuwa imeshaenda sehemu husika. Wakimwambia kwamba wanataka hela ili wafanyeje, wachukue hela waondoke. Kuta zile hela pesa zimeshaondoka, ndipo walipochukua kamba na kuanza kutufunga. Wakamfunga mume wangu mikono kwa nyuma na mimi wakanifunga mikono kwa nyuma na miguu. Baada ya kuwa wamemfunga mikono kwa nyuma, kamaliza wakamchukua na kumwambia wampeleke kwa jirani wa karibu. Baada ya kuwa wamempeleka kwa jirani wa karibu, kumbe kwa jirani hawakufika, walifika na kuonyesha na baadaye kumpeleka maporini kumuua. Ndipo na mimi ilipofika saa 10 ya usiku nikaamua kutoka nje ili kujaribu kuona kama mlango unaweza kufunga, maana walinifungia kwa nje. Kufungua, Mungu saidia, nikafungua nikapata mwanya wa kutoka. Ndipo nilipotoka nikaenda kwa majirani kwenda kuwaamsha.
Nao viongozi mbalimbali wa vyama na serikali walihudhuria katika msiba huo, akiwemo katibu wa mbunge wa jimbo la Bukombe Mheshimiwa Doto Biteko Benjamin Mugeta, katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Maswa mkoani Simiyu Matias Shidagisha, afisa ugani wilaya ya Maswa Yohana Gimu, mwenyekiti kamati ya maadili wilaya ya Bukombe Lubaga Mgima, pamoja na diwani kata Isageye Kahama Maganga Thomas wakazungumzia msiba huo.
Hivyo basi, kutokana na tukio lenyewe lilivyotokea, tumewasiliana na mbunge wangu akaniambia nihudhurie msiba huu kutokana na mahusiano na familia hii. Hivyo basi natoa pole kwa familia, lakini hata tukio lenyewe lililotokea si la kiungwana. Na nashauri kwenye upande wa ulinzi na usalama, jeshi letu la polisi halina uwezo wa kuwafikia familia zote. Hivyo ulinzi shirikishi katika mazingira yote ya vijiji na kata waendelee kuweka msisitizo wa pamoja kutokana na tukio lenyewe jinsi lilivyo. Mimi nashauri kwa watu ambao wanaojihusisha na mambo ya matukio ya mauaji na uvamizi, watafute njia nyingine ya kipato kwa kufanya kazi kuliko kuendelea kuumiza watu na kuua watu.
Tendo kilichofanyika kwa huyu kijana ni ashiria kwamba ni mbaya sana. Vijana watafute hela, lakini wasiwafate watu. Na ninatoa wito kwenye jeshi la polisi. Chama cha Mapinduzi tulishaweka ilani. Nina imani kwamba hao watu waliofanya kazi ya kumangamiza kijana wetu, tunakiagiza chombo cha Polisi na wakisimamiwa na Mheshimiwa Rais ambaye ni mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Samia, pamoja na AGP, hawa watu wasakwe mpaka hata wakiwa uvunguni, wakamatwe na sheria iweze kuwatendea haki. Hatuwezi watu kuwa tunauana kama wanyama hapa. Hata wanyama kuna utaratibu wake.
Msiba umenigusa sana kwa sababu kwanza kutokana na nature ya tukio jenyewe ilivyotokea. Kijana alikuwa mdogo, alikuwa mchapakazi, alikuwa mtu wa watu, alikuwa ni mtu.